Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama Dira ya Magwiji Jumamosi ya leo. Mwenzangu wa ishara ni Nancy Odingo. Baadhi ya viongozi wa jamii ya Wamaasai wamewasilisha kesi ya dharura katika mahakama ya kimataifa kuhusu haki ili kukomesha kile walichokitaja kuwa hatua ya serikali ya Tanzania kujaribu kuwafurusha jamii ya Wamaasai kutoka kwenye ardhi ya mababu zao kinyume cha sheria. Wakiongozwa na mbunge wa Narok Kaskazini Moitalel Ole Kenta, viongozi hao wametaja ufurushaji huo kuwa usio na utu. Aidha, wametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati swala hilo.
I wish to strongly condemn such inhuman and barbaric and merciless acts meted against our people in Tanzania. The international community should fight for the rights of pastoralists, and the Tanzanian authorities should take recognition of their contribution to the national economies. And I would like to advise the legal team to institute against the government of Tanzania the necessary legal action to address this issue and to stop it forthwith, to avoid further suffering of these people, to avoid further abuse of the rights, to avert further killings, and to avert the suffering of our women and our children in Tanzania.
Wamefuga katika ng'ambo hii na hawana pahali pa kuja, wanaondolewa kwao. Ni wapi wanataka kuwapeleka? Hawakuonyesha mahali ya kwenda. Na hii ni unyanyasaji mkubwa, na hii ni unyanyasaji ambaye hatuwezi kukubali.